Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kumfahamu Jini Yusuf, jini mwenye kumcha Allah, jini mwenye huruma na Allah, jini mwenye huruma na binadamu, jini asiyekuwa na madhara ya aina yoyote, jini mwenye kutoa mali, jini mwenye kutoa utajiri mkubwa sana. Kama unaweza ukamweka karibu na ukaweka naye urafiki mkawa kitu kimoja. Je, Jini Yusuf unamfahamu wewe? Wazazi wake unafahamu? Babu yake unamfahamu? Na mama yake pia unamfahamu? Je, malaika anayemtawala Jini Yusuf unamjua ni nani? Na jini anayemtawala Jini Yusuf unamfahamu ni nani? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Jini Yusufu hapo awali alikuwa anafahamika kwa jina la Murehe. Baada ya kusilimishwa na Mtume Muhammad Sayyidi sallallahu alaihi wasallam, ndipo akapewa jina la Yusuf. Kwa hiyo anafahamika kwa jina la Yusuf bin Abdullah bin Hayem bin Alim bin Mure. Na Jini Mure ni jini ambaye ukitaja kupatia utajiri basi anakuletea kwa haraka sana. Hata ukimwagiza kitu, kama utakuwa umetengeneza ukaribu naye, basi ana kasi ya umeme yeye na wafuasi wake. Je, Jini Mure ni jini wa aina gani na muonekano wake? Jini Mure ni jini ambaye kwa kifupi anatembea na taji la dhahabu. Hata mguu wake vile vile anavaa viatu katika miguu yake, viatu vya dhahabu. Na saa yake vile vile ina mchoro wa mfupa wa binadamu, lakini mchoro huu wa mfupa wa binadamu unafanana na uti wa mgongo, na pia hiyo saa yake pia ni dhahabu. Jini Mure ni jini ambaye ana urefu wa sentimita 150 na ujazo wa unene wa mkono wake namaanisha una sentimita 30. Na vile vile Jini Mure urefu wa mikono yake ni una futi 10, yani ni sawa na chumba chako cha 10 kwa 10. Kwa wale watu ambao tunaishi Dar es Salaam, nadhani unafahamu vile vyumba vya kupanga, basi ndio urefu wa mikono yake. Na Jini Mure ni jini ambaye kama nilivyosema anatoa utajiri mkubwa sana. Ni jini mcha Mungu na ni jini mwenye huruma. Lakini Jini Mure anatembea na wafuasi wake wawili wa kiume na huwa wanavaa nguo nyeupe. Na hata ukibahatika kufahamu anakoishi Jini Mure au Jini Yusufu, nyumba yake na sehemu yake imetengenezwa kupitia sufi. Sawa? Je, malaika anayemtawala Jini Mure anaitwa nani? Malaika anayemtawala Jini Yusufu au Jini Mure anaitwa Malaika Jibril. Na jini anayemtawala Jini Yusufu anaitwa Lahitatilhi. Na vile vile Jini Mure ni mfalme na ni kiongozi katika koo anazozitawala katika ufalme wa majini, koo 388. Huyo ni Yusufu bin Abdullah bin Hayem bin Alim bin Mure. Ni jini ambaye anaishi katika mji wa Madina katika wilaya ya Musaibin, na ni jini ambaye ana umbo fulani la kutisha, lakini ana sauti nzuri sana sana sana. Ana sauti ya unyenyekevu. Na ni jini ambaye ukihitaji akupe mali na akupe utajiri, basi hakikisha matendo yako yawe ni mazuri na usimkosee Jini Yusufu. Vitu ambavyo havipendi, maana hakuna kitu kizuri kikakosa kuwa na kasoro.
Kama utamwita Jini Yusufu akakupa mali na utajiri, cha kwanza jitahidi kuwa mcha Mungu, uwe unampenda Allah na utajiri atakayekupa. Kama unahitaji kuwa na fedha kama hizi zijae hivi, ujaze jaba. Fedha zake anataka uzitumie katika njia sahihi, sio njia ya kumkosea Allah. Usimkosee Mwenyezi Mungu na usiende kinyume na sheria za Allah. Kwa mfano, una mke, hakikisha fedha unazozipata anazokupa Yusuf basi uzitumie na familia yako ya halali, inamaanisha mke wako wa ndoa, sio ukatumie na hawara au mchumba wako. Kwa wewe mwanaume ambaye bado hujafunga naye ndoa, ulimposa tu, basi unataka ukatumia naye. Hapana, hataki. Anataka utumie na mke wako wa ndoa. Na kama wewe ni mwanamke, basi Jini Yusufu anataka pesa zake uzitumie na mume wako, sio kamuonge hawara au fedha anazokupa ukazinywee pombe. Hicho kitu hakihitaji kabisa. Anahitaji fedha anazokupa uzitendee haki katika misingi na sheria anayopenda Mwenyezi Mungu. Na kama utaenda kinyume na fedha zake alizokupa au kitu ulimwomba kwamba nahitaji fedha nikajenge nyumba au nikajenge gorofa au na madeni nikalipe madeni, alafu wewe ukamdanganya ukachukua hizo fedha ukaenda kunywea pombe au ukaenda kumuonga hawara au ukaenda kufanyia starehe ambazo zinamchukiza Mwenyezi Mungu, hakika utakufa hapo hapo, hutochukua dakika. Utatokwa na damu katika masikio, katika matundu yako yote ya mwili, katika pua, katika mdomo, katika macho, damu zitakuwa zinakutiririka hadi katika nyusi pia. Utatokwa na damu nyingi sana. Na utakapokimbizwa hospitalini ukaenda kufanyiwa vipimo, haitaonekana wewe umekufa na nini, ila itaonyesha tu kwamba wewe umekufa na maradhi ya kansa. Sijui tumeelewana eh? Hapo ndipo mwisho wako wa maisha utaisha hapo hapo. Kwa ni jini mzuri sana. Ni jini mzuri kwa wale watu waaminifu wenye kumcha Mwenyezi Mungu, mwenye uhitaji wa kupata utajiri usiokuwa na kafara ya aina yoyote, mtu mwenye kuhitaji kupata utajiri usiokuwa na madhara wa kuua mtoto, sijui kutoa ndagu au kufanya kitu chochote. Jini Muree ni jini ambaye mtakatifu, yeye sio ibilisi na wala hajalaaniwa kama alivyolaaniwa Maimun binti Debak binti Khafif binti Abu Noa. Nadhani tukutane katika episodi ya pili ili uweze kufahamu ni jinsi gani unaweza ukamwita Jini Muree akakupa utajiri, akakupa mali na ukaingia naye mkataba, sawa eh? Mkataba ambao wa kumiliki utajiri mkubwa sana. Umwite muweze kukubaliana. Ni njia rahisi tu na wala hana kazi ya aina yoyote wala masharti ya aina yoyote yale ambayo ni magumu yenye kumdhuru mtu kama majini wengine. Ni jini mzuri sana kama utahitaji kuwa naye na ukabadilisha maisha yako na wewe ukawa mcha Mungu, hakika atakusaidia sana. Kama unahitaji kuwa na fedha kama hizi zijae hivi, ujaze jaba, basi ungana nami na mimi Dr. Mussa na uweze kusubscribe channel yangu ili wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Tukutane katika episode ya pili, namna ya kumwita Jini Yusuf, jini mtoa mali, jini mwenye huruma, jini mcha Mungu. Mimi napenda kumwita Yusuf bin Abdullah bin Hayem bin Alim bin Mure, jini ambaye hana madhara ya aina yoyote ila isipokuwa madhara utajipa wewe mwenyewe kama utashindwa kuwa mwaminifu kwake na ukafanya matendo yanayompendeza Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.